Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update zilizokwenda shule, update ambazo ni kali kweli kweli. E bwana, Roma Mkatoliki, Roma Zimbabwe, tunajua kabisa ni msanii wa hip hop ambaye anazidi kufanya vyema sana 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 katika industry yake. E bwana, toka baada ya kuachia nyimbo ya Kaka Tuchati ambayo ni Rostam wale, ambapo ni Roma na Stamina, ambayo iliweza kubamba kinoma noma, kwa sababu ngoma ile pale iliweza kutoka katika wakati ambao ni mwafaka kabisa, wakati ambao kila mmoja alidhani kabisa ni wakati mwafaka, kwa sababu ulikuwa wakati ule wa corona ambayo ilikuwa inakaribia kuisha kuisha, na wakazidi kusifia jinsi serikali ya Tanzania ilivyokuwa inafanya vizuri, lakini na mapungufu madogo madogo ambayo hayakosekanagi katika utendaji, ambapo waliweza kuongelea kidogo, lakini all in all lazima tumshukuru Rais wa Tanzania ambaye ameweza kufanya mpaka corona kuondoka na kutondokea mbali kabisa. E bana, shara pia kuziende kwa kila mmoja ambaye amehusika kama Ummy Mwalimu na watu kibao, mawaziri wote, lakini watu wote ambao waliweza kupambania swala hili hapa, hata yule mzazi ambaye ameweza kuwachunga watoto wake, lakini mtu yote ambaye ameweza kumchunga mtu yoyote yule, basi shara ziende kwake. E bwana, Roma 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 always, siku zote bana haishiwi na matukio. Roma ni mtu wa matukio sana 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 sana. Eti Roma hii leo bana, yeye amekuwa mfanyakazi wa leba. E bana, kulikuwa kuna conversation za Roma na mtu fulani ambaye alikuwa anajulikana kwa TB Joshua Junior ambaye alisema haya mhudumu wa leba. Afu Roma Zimbabwe akaja akajibu okay bro thanks, vipi wanasemaje huko mochwari, mafriji yako sawa? E bana, yani kwamba hapa eti Roma yeye ni mhudumu wa leba na akiwa anafanya conversation na mtu ambaye anafanya kazi mochwali, na akimwambia kwamba ehe, sasa unaniuliza bana, mimi mhudumu wa leba, sawa thanks kwa hilo, kweli mimi ni mhudumu wa leba. Lakini akaanza kumuuliza sawa, mimi mhudumu wa leba, vipi huko mochwali, mafriji yapo sawa? E bwana wewe, hapo ndipo ambapo utazidi kushangaa na utazidi kujionea mambo mengi sana katika hii dunia. Tunaona kabisa Roma Mkatoliki akirudisha maneno kwa mtu ambaye TB Joshua kwamba eti yeye kama yupo leba basi yeye yuko mochwali, anamwambia vipi friji ziko sawa, akimaanisha kwamba kuna mtu labda ameshafariki kwenye leba yake kwa sababu yeye ni mhudumu. Lakini by the way, baada ya hapo akaja mtu mwingine ambaye sasa huyu ndo aliweza kufunika, ambaye alikuwa anaitwa Neutamu, akasema wanaume sijui ndo wanaisha, kila ninampa hanifikishi kunako wapendwa. Roma akaandika una uhakika? E bana, Roma ni noma sana. Roma sikwambie mtu bana, Roma amekuwa mtu fulani hivi ambaye ni amazing sana. Watu wengi wakishangaa sana kauli ya Roma baada ya kumjibu kwamba dada yule kwamba alivyosema kwamba kila mwanaume anayempa lakini hatujajua anampa nini. Roma akamwambia kwamba tu una uhakika, akamuuliza swali na watu wengi wakasema inawezekana Roma akawa ameenda DM kwa mwanadada yule pale ili amuonyeshe kwamba si kila mwanaume ni zoba, bali kuna wanaume ambao wao wenyewe wapo safi, wapo vizuri kabisa katika vitu ambavyo wao wanavifanya. E bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu babu, cha mtu huliwa na mtu, lakini chuma huliwa na kutu, ardhi huliwa na mvua ama huliwa na sisimizi. E bwana, mambo ni mengi kweli kweli, Dar Live kama kawa kama dawa. E bwana, Roma Mkatoliki amekuwa akiwaacha watu katika koma, amekuwa akiwaacha watu katika mabano ya kutatanisha kwamba Roma yeye ana mziki mkubwa zaidi ama anajua mapenzi zaidi kuliko wanaume wote, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana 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 sana, kwa sababu kila mmoja amemuona Roma ni mtu fulani hivi, ni mwanaharakati na sio mtu wa mapenzi hivyo kama ambavyo watu wanavyofikiria. Lakini tu kutokana na conversation hizi hapa, Roma anaonekana pia yeye akijua mapenzi kama vile ambavyo watu wengine wanaonekana kujua mapenzi kuliko yeye. E bwana, ndio hivyo hivyo inavyokuwa. Ukistaajabu ya Musa Utashangazwa na ya Firaun. So kwa hiyo vitu kama hivi hapa lazima vi happen, lazima vitokee, na ndio maana huwa vinatokeaga. E bwana, sikwambie mtu, mambo ni mengi kweli kweli, lakini Roma ameonyesha kitu cha ziada, ameonyesha kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajafikiria kama kweli anaweza akasema maneno hayo hapo, lakini at the end of the day tumemwona Roma ameweza kufanya, ameweza kuongea na kila kitu kwa kweli kikaenda sawa kabisa. E bwana, watu wengi wakisubiria kwamba Roma, wewe unajua mapenzi gani ambayo unataka kumwonyesha huyo dada ambaye kashapitia na wanaume wengi, ambao wewe Roma unasema una uhakika gani? Kwa sababu kweli inawezekana we mwenyewe haupo alright, alafu ukawa unasingizia wanamume. E bana, Roma Mkatoliki ameamua kumgeia ukweli na kumchana ukweli kabisa binti yule ambaye alikuwa anazungumzia vitu ambavyo anaona kabisa havijakwenda sawa. E bwana, sikwambie mtu babu, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini tu nikwambie kwamba Roma ni msanii ambaye siku zote ameonekana akifanya good. Roma ameonekana kwamba yeye ni mtu ambaye siku zote akiwa katika positivity, lakini pia kila mmoja akiwa anamkubali sana kwa kile kitu ambacho anakifanya. Hilo halina ubishi kusema za ukweli, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Roma kwa sababu Roma kama Roma yeye ni mwanaharakati wa kweli kabisa, lakini pia ni mtu ambaye anapenda ukweli kila mara. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimpenda Roma kutokana na nyimbo zake, japo nyimbo zake sometimes zimekuwa zikishutumiwa kwamba zikiweka katika matatizo, lakini sidhani kama ni kweli hilo, bali tu ninachoamini mimi, Roma yeye ni msanii mzuri na ni msanii ambaye anahitaji kupongezwa siku zote kutokana na kazi nzuri anazozifanya, kwa sababu ukiwa na kazi nzuri always wewe utakuwa ni bora tu, na kila mmoja atakujua na kila mmoja atakuheshimu kutokana na kazi nzuri kabisa, kwa sababu kila mmoja anapenda mziki mzuri, kila mmoja anapenda mziki mtamu. Kwa hiyo kila mmoja lazima angependa kusikiliza nyimbo zile pale za Roma. So Roma Mkatoliki amekuwa akifanya poa kabisa, lakini pia amezidi kufanya poa zaidi baada ya kushirikiana na mwenzake ambaye ni Stamina. Hivyo combination hii hapa ikajulikana kwa jina la Rostam. E bana, Rostam kama Rostam wamekuwa wakifanya gudi, wamekuwa wakifanya vyema na kila mmoja kuwasifia kutokana na combination ile ya kwao, kwa sababu inaonekana ikibalance, lakini kila mmoja akionekana kufanyia haki upande wake, lakini always tuliona kabisa kama Stamina yeye akiwa upande wa CCM always, lakini Roma akionekana kama upande wa wapinzani, kitu ambacho kinafanya wao wazidi kunoga sana, kwa sababu tunajua siasa lazima ichangamke sometimes, lakini itachangamshwa na watu kama wakina Roma. Ni kitu kizuri anachokifanya, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu always Stamina na Roma nyimbo zao hawaongeagi matusi, lakini wanakuwa ni kwa ajili tu ya zile competition za hapa na pale. E bana, mtazamaji wangu usisahau kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako. Asante.